Kwa mkono wa Mungu sio kawaida, huo umeonekaniwa. Kama Mungu ana jambo la kufanya, anafanya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa amekutoa mahala kwako ili uje kusikia neno lake, uje kumwabudu, uje kumsifu, uje kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sahau yale ambayo yako mawazoni mwako, yako maishani mwako. Ona Mungu ana makusudi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi kukutoa nyumbani akulete katika nyumba lake bila sababu na bila kukutendea mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani lako, jirani wako, jirani yako, Mungu anataka kutenda jambo mpya maishani mwako. Kwa sababu hawezi kutoa kutoka manyumbani kwetu atulete tu tukae tu. Ana makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome maandiko alafu tuombe. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukumbuka na kukubariki. Ni Mwanzo 12. Wale ambao kuna Biblia pale. Mwanzo kifungu cha 12. Mwanzo Genesis 12. Genesis. Tuanze pamoja. Genesis 12. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote duniani watabarikiwa. Basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75. 75 alipotoka Harani. Ibrahimu akamchukua Sarai mkewe. Akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Bwana Mungu wetu, tunasema ni asante. Wewe ndio Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Mbele yetu kuna neno lako. Baba, naomba ukaibarikie neno Mungu wetu ishie milele. Endapo kuitamka ukaifunue kwa watu wako. Mungu, naomba ukalitumie kama chombo cha kupitiliza neno lako. Pokea sifa, pokea na utukufu, na funika hii neno na damu ya mwanao Kristo, likapite kwenye makusudi yako Mungu wetu ishie milele. Tukuka imidiwa katika jina la Yesu na kuamini. Amen. Leo nimeanza na kusema kama Mungu amekuwezesha kutoka nyumbani kwako kuja katika nyumba lake, ana makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ahadi zake amekuahidi mpaka aitimize. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza leo kuhusu ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni za kweli na ni za amina. Kama Mungu amesema atakubarikia, atakubarikiwa ukitoka na ukirudi, ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametamka jambo kuhusu maisha yako ni la ukweli. Ni wewe tu ungoje. Turudi kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaishi huko Tera na alikuwa na miaka 75.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua nitakubariki ukiwa na huo umri, naanza upya maishani mwako. Haijalishi kuna miaka mingapi, au haijalishi shetani amekutumia kiwango gani. Mungu anaweza badilisha destiny yako kwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe, kupitia kwa ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu aliambiwa inuka, toka katikati ya watu wako. Kwa nini tunaambiwa alikuwa na miaka 75? Kwa hivyo, kwa sababu miaka 75 ni mtu ambaye anaweza sema sasa natoka katikati ya watu wangu na mimi ni mzee, niende wapi? Nitaacha vitu vyangu, nitaacha mali yangu, nitaacha watu wangu, nitaacha huyu na huyu. Lakini yeye hakusita, akatii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi za Mungu ni kupitia kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi tunapokea neno la Mungu linasemaje? Twajua vile neno la Mungu inasema kuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuuliza maswali mengi. Ibrahimu akatoka. Na alikuwa mzee miaka 70. Hapa sijui kuna mtu ana miaka 70 hapa na tano. Anti, kuna miaka 75 na kwenda juu. Imagine sasa anti akiambiwa toka Mukuni, chukua mali yako, nitakubariki huko. Na hujui kule unakwenda kukoje. Aende Tanzania, nchi nyingine, ama aende Uganda. Atajiuliza, na hii safari itakuwaje? Na hii mwendo itakuwaje? Mimi sina nguvu, sina uwezo, nitaendaje? Lakini Ibrahimu akawa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunapokea baraka zetu kutoka kwa Mungu kwa imani. Ibrahimu alikuwa na imani. Kama ni Mungu ameongea moja kwa moja na mimi, ni kweli. Na wakati huo Ibrahimu alikuwa na mtoto na ako na miaka 75 na ana mke lakini hana mtoto. Lakini kaamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kupokea neno la Mungu na kuliamini akatoka katikati ya watu wao. Kwa nini? Labda Mungu aliona hawezi kumbariki akiwa katikati ya watu wao. Akaamua sasa amtenge, ambariki, amtenge na watu wao. Labda ndio aweza kuwa kikwazo cha Mungu kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Nasi saa zingine Mungu anaweza tuambia tujitenge na mambo fulani ili atubariki, lakini sisi tunashindwa kujitenga nazo, kujitenga na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tujitenge, vile ameambiwa jitoe katikati ya watu wako. Sisi nasi tunajua mambo ambayo yanatubeba, ambayo yanatuzuia baraka za Mungu. Tujitenge nazo, tutoke Misri tuende Kanani, tutoke Harani tuende Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumeokoka, Mungu ametuokoa kwa imani na rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Na akatutenga, vile alimtenga na akamuita Ibrahimu. Nasi Mungu alitutenga na akatuita na majina yetu, akatuokoa. Akatuambia atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu ako na ahadi nyingi zako. Je, tuko tayari kuzipokea? Tuko tayari, kwa sababu ukijitenga na ile Mungu anasema tujitenge nayo, hakika utapokea baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nalo na Ibrahimu akaanza safari ya kwenda kule Kanaani. Akaenda, akaanza safari. Lakini akachukua mtu mmoja alikuwa anaitwa Lut. Lut, mtoto wa nduguye. Mtoto wa nduguye. Na alipomchukua, ukisoma maandiko sana, ukisoma maandiko hapo utakuta Mungu hakuongea tena na Ibrahimu kwa sababu alienda na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama Wakristo ambao tumeokoka, tunaweza kuwa kuna jambo ambalo baada ya kuokoka, baada ya Mungu kutuita, kuna kitu ambacho tumeinuka nacho tukaanza safari ya wokovu nacho, na kipendezi mbele ya macho ya Mungu, mpaka Mungu anyamaze, mpaka wachane na hicho ili Mungu aongee tena.
Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza safari na Mungu akaanza mambo yake. Na Mungu asahau, na Mungu masikio yake yako tayari na macho yake yako wazi. Wakaendelea na safari. Ikafika wakati sasa ukawa na mzozo katikati ya wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Ibrahimu, wakawa wanazozana. Kumbe uzozano labda Mungu ndio alileta uzozano ili watengane. Bwana Yesu asifiwe. Walipotengana, Mungu akaongea sana, akaongea tena na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 7. Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Akaipiga hema yake Betheli, ilikuwa upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Ibrahimu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu bado anaendelea na safari, kama sisi tulivyo tunaendelea na safari ya wokovu, bado anaenda. Je, wewe umemuinua Mungu, umemjengea Mungu madhabahu mara ngapi maishani tunayoenda ya wokovu? Kama wokovu, kama sisi kama watu wa Mungu tunaitwa na jina kuu, inabidi tujifundishe kumjengea Mungu madhabahu ya sifa katika maisha yetu, katika nafsi zetu. Je, unapomsifu Mungu na kumwabudu, unamwabudu katika kweli na katika roho, ili madhabahu yajengeke. Kwa hiyo madhabahu ni uhusiano wako na Mungu na kuja karibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjengea Mungu madhabahu, uhusiano wako, relationship yako na Mungu inakuja karibu. Je, Mungu umetengeneza madhabahu mara ngapi ili Mungu awe karibu na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ili muwe pamoja katika hii safari. Kwa sababu hii safari inataka uhusiano wa karibu na Mungu. Je, umemjengea Mungu madhabahu mara ngapi? Tuko pamoja? Ili uendelee na safari. Safari inataka kumjengea Mungu madhabahu. Unapoinua mkono yako, unainua mikono, unamwabudu Mungu. Je, unamwabudu katika kweli na katika roho? Unapomsifu Mungu unamsifu katika kweli na katika roho. Unapomwimbia Mungu unamwimbia katika kweli na katika roho, ili safari isiwe ngumu. Wajua Ibrahimu alipokuwa anamjengea Mungu madhabahu, alikuwa anarahisisha safari yake ya kwenda Kanaani, kwa sababu ni ugenini na hiyo safari ni ya ugenini, na alikuwa anapitia kwa majaribu, magonjwa, maadui, mifugo yao Mungu anayalinda na magonjwa, wanyamapori. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamtolea Mungu dhabihu pia ya matoleo yako? Sadaka ya dhabihu. Ili Mungu akulinde na hila na njama za yule mwovu ukiwa safarini. Je, unamtolea Mungu dhabihu kwa sababu ya jamii yako? Unamtolea Mungu dhabihu kwa sababu ya mifugo yako, ili katika safari ya kwenda Kanaani uwe na amani, uwe na furaha, uwe na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ahadi za Mungu hazibadiliki hata liweje. Ahadi kama Mungu amesema jambo fulani.
Lako alibadiliki, alibadiliki. Je, wewe unajua kupokea hiyo ahadi? Wewe unajua kupokea hiyo ahadi? Na Mungu akiwa ameshaongea ameongea. Kwa sababu tunasema, kwa nini tunasema hivi? Kwa hiyo tunasema haibadiliki. Je, kama amesema kwa mapigo la mwanao Yesu Kristo tumepona, je, wewe uko tayari kupokea uponyaji ama unangoja upone? Unasema hapana, hiyo ugonjwa umenikalia siku nyingi, wacha nikimbie nikaende kwa mwombezi mwingine nione ama naweza pona. Hapo tunajichanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atatubarikia mashambani na mjini. Je, ukiona ubarikiwa ukiwa mjini, mashambani na mjini, unaenda kwa waganga ili uangalie mambo yako, kwa nini yanaenda hivyo? Ahadi za Mungu hazibadiliki. Ni yeye ametamka hayo na hawezi badilika ng'o. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Kama amesema atakubarikia ukiwa mjini na ukiwa kijijini, mashambani, hakika mpaka akubariki. Usiseme ati niko mashambani nimengoja muda mwingi. Hapana, bado hujangoja. Na usisahau Ibrahimu alipoambiwa atabarikiwa alikuwa ni miaka 75 na bado hana mtoto, na amekaa na Sarai alikuwa, imagine, hao watu wazee na bado wana imani na Mungu. Je, wewe una imani kiasi gani na Mungu kwa ahadi zake? Na Mungu, jambo lingine la Mungu, kama ameahidi tayari ametenda. Kama Mungu tayari ameahidi, tayari ametenda. Mungu akikuahidi jambo tayari ameshalitenda, ni wewe upokee. Hawezi ahidi kitu ambacho hakiko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Shida zetu kama Wakristo na Wakristo wameokoka ni jambo moja. Hatusomi maandiko la Mungu yakatufundisha, yakatuelekeza, yakatuonyesha njia za Mungu. Je, unajua ahadi gani ya Mungu amekuahidi? Je, wewe unasoma? Utadai na nini? Utadai na maandiko gani? Utadai na mstari gani? Utadai na nini? Je, wewe ni msomi wa neno? Kwa sababu Mungu anaongea kupitia kwa maandiko. Je, wewe unasoma maandiko? Kwa sababu utadai na maandiko. Utadai na maandiko. Baraka tunazipokea kutoka kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, kwa kuwa kama ameahidi tayari ameachilia. Kama amekuahidi tayari ipo. Ni wewe sasa uipokee. Je, njia za kupokea tunayo? Kuna mahali pengine nilikuwa nafundisha, wajua wakati wa praise and worship, unapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu, tunashusha uwepo wake. Tunaposhusha uwepo wake, unaweza fanya jirani apone kama ni mgonjwa, kwa sababu uwepo wa Mungu unaposhuka sio wako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Unatambaa katika congregation yote. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza shindwa, mtu ambaye alikuwa ameketi mahali ni mgonjwa, lakini amepona. Kwa nini? Kwa sababu umeshusha uwepo wa Mungu. Je, sisi kama Wakristo tuko tayari kushusha uwepo wa Mungu ili tupokee zile karama za Mungu na zile baraka ametuahidi? Shida iko hapo katika kusifu. Unamjengea Mungu madhabahu ya kuabudu na kusifu, kwa sababu wakati ule kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, kuna mtu alikuwa amefinyiliwa na jambo, amepumzishwa hiyo jambo. Mungu tayari ametenda. Mungu saa hizo ametenda. Waweza shida mtu ambaye alikuwa na shida akitoka, hata yeye hajaomba, lakini kuna mtu ameshusha mbingu na akapokea. Je, ni wewe ama ni nani? Ili sasa tudumishe na tushushe Uwepo wa Mungu, watu wapokee baraka zake. Je, tunamjengea Mungu madhabahu ya sifa na kuabudu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wote jua unapoenda mbele za Mungu na kusifu katika kweli na katika roho, kuna mtu anasaidika, kuna mtu atapokea kwa sababu yako, kuna mtu atapata uponyaji kwa sababu yako, kuna mtu atapumzishwa mzigo ambao alikuwa amebeba kwa sababu yako. Na neno la Mungu nasema kama ni ingine inasema kama unataka kupata baraka za Mungu ama promise za Mungu, tafuta ufalme wake kwanza. Si maandiko anasema hivyo, tafuta ufalme wangu kwanza na mambo yale mengine yote utaongezewa. Hata sio utaongezewa, inamaanisha una zingine. Ni kweli? Ukitafuta ufalme wa Mungu. Je, tunatafuta ufalme wa Mungu kwa njia gani? Ni hiyo hiyo kuabudu Mungu, kumwishia, kuwa watakatifu, kufanya kazi yake, na hapo ukifanya hivyo baraka zake zitakufuata. Ile ingine kutii neno la Mungu. Je, neno la Mungu inapotamkwa tunaitii, tunaifuatilia na kulifanya kulingana vile imetamkwa ama vile imeandikwa? Kusikia naweza sikia, lakini je, kutii tutatii neno la Mungu? Kutii neno la Mungu vile imetamkwa tunalitii. Kutii neno la Mungu. Tunalitii neno la Mungu. Tunalitii neno la Mungu kwa sababu tukilitii ndivyo tunapokea. Kutii ni kufanya practice ya lile neno lile limepita. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine ni kuamini lile neno limetamkwaje, unapokea ile neno kwa imani, una imani, unakuwa na faith kwa kila neno. Hiyo neno ambayo imetamkwa ama umelisoma kutoka kwa maandiko la Mungu, unapokea kwa imani, inakuwa ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunapokea kwa imani ama ni kunungunika? Hii nimekawia muda mwingi, nimekawia, Mungu anikumbuki. Ni kuamini tu, alafu achilia Mungu. Lakini shida yetu tunataka ifanyike hapo hapo. Baada ya Mungu kumpa Ibrahimu ahadi, atakuwa baba wa taifa kuu, na sasa hivi hana mtoto. Alikuwa na miaka nyingi sana na hana mtoto, lakini Mungu ameshamwahidi utakuwa baba wa taifa kubwa na hana mtoto. Na Ibrahimu akapokea hiyo neno na akaishi ndani ya imani. Mwaka ukaisha, mwaka mwingine, miaka, lakini baada ya miaka 90 ndiyo Mungu akambariki na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni miaka 15. Je, kuna mtu hapa amesubiri miaka 15? Na bado hizo miaka 15 ni baada ya Mungu kuongea. Lakini yeye tangu asaliwe hajawahi kupata mtoto. Lakini Mungu aliongea na yeye ikakaa bado miaka 15. Je, tuko tayari kungoja yale Mungu ametuahidi? Mungu ametamka, ametamka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine ni kutembea katika hali ya neno la Mungu, maandiko. Tunatembea, tunapokea kulingana kutembea katika maandiko. Maandiko yanasema nini? Hali yako inasema nini? Hali yako inasema nini? Maandiko yanasemaje kulingana na hali yako? Ili sasa ukitembea na maandiko utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini kuhusu hiyo hali yako? Kama ni atakubariki, je, maandiko yanasemaje kuhusu kubarikiwa kwako? Maandiko yanasemaje kuhusu kulindwa kwako na kuhifadhiwa kwako, kudumishwa kwako inasemaje maandiko? Unatembea na maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama Wakristo, shida yetu tunangoja, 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 tunaona hapana, lakini inabidi tutembee ndani ya ahadi. Na kama tumezaliwa mara ya pili, tuombe Mungu Roho wake atuwezeshe kuwa na uvumilivu, kuwa na ufunuo wa kila ambao tumeomba tayari tumepokea, na Roho wa Mungu atuzidishie kuishi katika hiyo neno kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Wakristo sisi tunashindwa na jambo moja, ile kuvumilia. Kuvumilia, patience, patience. Mwaka unaisha, mwezi, nimeomba asubuhi, nataka jibu jioni, jioni sijapata, na ngoja siku 2 sijapata, na ngoja siku 3 sijapata, na ngoja mwaka sijapata, lakini naanza kufa moyo. Kwa hivyo kufa moyo na ni ahadi yetu. Kile Mungu amekabuka katika Biblia kutoka Genesis hadi Revelation ni chetu. Bwana Yesu asifiwe. Sinabidi tuvumilie sana kama baraka zile Mungu ama mambo yale Mungu ametuahidi kutoka kwa Biblia ni yetu, mpaka tujifundishe uvumilivu wa hali ya juu. Na uvumilivu wa hali ya juu ni tuwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu hatuwezi kuvumilia na nguvu zetu wenyewe, mpaka tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lingine wa Kristo tunasahau. Waweza omba kitu, unaona Mungu anabidi anipe saa hizi, lakini Mungu anajua nikikupa hii jambo nikitimiza hitaji yako utaniamini. Ama utanisahau ama utapotea. Kwa hivyo waweza omba jambo Mungu akose kujibu, ajue si wakati huu. Anajua wakati wake ukitimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni kama vile alipomtoa Yesu Kristo, ilikuwa wakati wake ulipotimia. Angemtoa kitambo, lakini alimtuma wakati ulipotimia wake, kwa sababu alikuwa anajua ulimwengu unahitaji Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Nawe kama mtu wa Mungu, Mungu anajua wakati wa hitaji yako, atimize hitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu ndio hatuna. Tunangoja siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, tunakosa tumaini. Tunapokosa tumaini, labda ilikuwa imebaki masaa 3 sasa, ama siku moja, tutapoteza kabisa. Tunatafuta option B. Unajua watu ni wa option B. Watu ni wa option B. Lakini kwa Mungu kama amekwambia, amekuahidi, amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo hapo tuendelee na Lutu na Ibrahimu. Walipotengana Lutu na Ibrahimu. Lutu akampa Lutu option ya kwanza. Wewe chagua, ukienda west naenda east, ukienda north naenda east. Na ukienda north naenda south, ukienda west naenda east. Akampa nafasi achague. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anatupa nafasi ya kuchagua, tuendeaje? Tukae kwa wokovu ama tukae katika ulimwengu. Ukishaokoka uamuzi ni wako, umwishie Mungu ama ukae chini tu. Bwana Yesu asifiwe. Lutu akachagua kwenda upande mwingine na Ibrahimu akakubali akaenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapo baada Lutu kutengana na Ibrahimu, wakakaa muda kidogo, Mungu akanena na Ibrahimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama Wakristo, kama wana wa Mungu, Kuna mambo ambayo mpaka tuyaachilie, tutengana nayo ili Mungu aongee na sisi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hajielewi, hakuna mtu ambaye hajijui, hakuna mtu ambaye hajui hali yake, hakuna mtu ambaye hajui kitu ambacho ni kikwazo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho kinakuzuia usinende katika njia za Mungu? Ni kitu kipi ambacho kinakuzuia usinende katika ukamilifu wa Mungu? Ni kitu gani ambacho kinakuzuia usiende katika nuru la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani hicho? Kikiacha, ukitengana nacho, ndipo utaona Mungu, na Mungu atajibu ombi lako, na Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini katika upande wa Ibrahimu, alipoachana na Lutu hakukaa muda mwingi, malaika wa Mungu akamtembelea. Je, na wewe wataka utembelewe na malaika wa Mungu? Na walikuwa tu walikaribisha watu tu. Alikaribisha watu tu. Walikuwa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Alikaribisha wageni, vijana, wanaume. Waambia karibuni, mule, mkunywe, mpumzike, kwa sababu Mungu tayari anataka kutenda. Je, wataka kutendewa? Umekaribisha Roho wa Mungu? Mpaka ukaribishe Roho wa Mungu kama mgeni wako. Mpaka ukaribishe mgeni wa Mungu, Roho wake ndani ya maisha yako ili akutendee. Ukiwa na Roho wa Mungu, hakuna fiche itakuwepo maishani katikati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitafichika. Roho wa Mungu atakufunulia siri za Mungu. Roho wa Mungu atakuletea ahadi za Mungu mezani kwako. Roho wa Mungu atakuletea makuu mbele zako, na hakika utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nina wanashindwa watu wakiitwa wale wanahitaji Roho wa Mungu, watu wangana sita sita. Wale wanataka uponyaji ni wengi, wale wanataka muujiza ni wengi, lakini shida, uponyaji utatoka wapi bila Roho wa Mungu? Uponyaji utatoka wapi? Sio Roho wa Mungu ndio uponyaji, ndio anakuletea, na umeshamkataa. Umefinyiliwa mahali, wataka Mungu akutendee, lakini yule anatenda ni Roho wa Mungu, lakini unamkataa. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina la Baba. Ametenda maajabu Yesu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina la Baba. Niwikite mausenyo, niwikite mausenyo, niwikite mausenyo, tutaye sitwa ya muyai. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ametenda. Ni sisi hatuoni yale Mungu ametenda. Kama umeokolewa, kila kitu kiko mikononi mwako. Kama Mungu amekuamua kukuita mwanangu njoo, kwa hiyo Mungu ndio anatuchagua sisi. Tulikuwa hatupendezi, kila mtu alikuwa hapendezi mbele ya macho ya Mungu, tulikuwa hatupendezi, lakini Mungu akakuita njoo, njoo mwanangu, nakuita. Alibisha mlango na ukamfungulia. Bwana Yesu asifiwe. Vile alikuja kwa Lot akamwambia toka. Labda kulikuwa na mtu mwingine alikuwa atembelewa na Mungu, lakini Mungu akaona hao wako tayari. Lakini Mungu aliona wewe Unaweza kukaribisha katika moyo wako na ukaendelea. Nawe tayari kama umemkaribisha Mungu ndani ya moyo wako, kila kitu unacho. Usitesite, usiwe na sita sita kumwomba Mungu. Ni Roho wa Mungu tu bado anangoja akufunulie njia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaombaje? Nitatiwa nguvu aje? Nitaendeleaje na safari? Hii safari ni ngumu, nitaendeleaje? Kama Lot alimjengea Mungu madhabahu ili aendelee na safari. Alikuwa anamtolea Mungu dhabihu ili aendelee na safari. Na hakuna dhabihu ya muhimu kumuinulia Mungu mikono, kupiga magoti, kumwambia Mungu unastahili. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna mwenye nguvu na uwezo kama wako. Hakuna, hakuna, hakuna. Na kutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo wanataka kumtolea Mungu dhabihu ya sifa? Nataka tumwabudu Mungu. Si ni vizuri?